Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Songea, Damian Dallu, ametangaza kutoweka kwa Padri Camillus Nikata wa Jimbo Kuu la Songea ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania SAUT Campus ya Mwanza. Katika taarifa yake aliyoitoa Oktoba 10, Askofu Dallu amesema kuwa Padri Camillus Nikata wa Jimbo Kuu la Songea ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania SAUT haonekani wala hapatikani kwenye simu yake. Askofu Dallu amenukuliwa akisema Padri Nikata alikuwa ametokea Dodoma kwenye mafundisho ya moyo ya mapadri wanaofundisha katika vyuo vikuu vya TEC akiwa na mhadhiri mwenzake ambaye ni padri wa jimbo hili hapa Songea. Alikaa katika nyumba ya mapadri St. Vianney. Alikuwa amepanga kusafiri kwenda Mwanza tarehe 8 Oktoba mwaka 2025 siku ya Jumatano asubuhi kwa basi la Superfeo na tiketi alishainunua kwa mtandao, taarifa ya Askofu Dallu imebainisha. Aidha, Askofu Dallu ameongeza kuwa walianza kuhisi Jumatano mchana kwamba hakusafiri kwenda Mwanza, kwani katika chumba chake kilichokuwa kimefungwa ilionekana mizigo yake ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya safari hiyo. Mtumishi wa nyumba ya mapadri alishangaa kwamba mzigo ambao padri alitakiwa uchukue toka kwake hakuuchukua. Mzigo haukuchukuliwa. Pia mlango wa chumba ulifungwa, lakini ufunguo haukurudishwa kwa mtumishi. Baada ya kuona hayo, tulianza kumtafuta kwa simu na kwa kuulizia kwa watu aliokaa nao katika nyumba ya mapadri. Hata hivyo, hatukufaulu kupata chochote, maana hakupatikana kwa simu na watu hawakujua alikokwenda. Kule Mwanza alikotakiwa kwenda nako haonekani na hapatikani. Ofisi ya Superfeo ilidhihirisha kuwa Padri Nikata alinunua tiketi lakini hakusafiri kwa basi lile, ameongeza Askofu Dallu. Vilevile Askofu Dallu amesema kuwa baada ya kushindikana kwa jitihada za kumtafuta kila mahali ambapo walidhani angeweza kuwepo, wamepeleka taarifa polisi kwa msaada zaidi. Padri Nikata haonekani tangu Oktoba 8. Hii ni VOT Media na hii ni update. Wakati wote sisi tumechangamka. Hakikisha una subscribe channel ya kwetu ili uweze kupata taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.